Hatimaye yamekuwa na yanazidi kuwa makubwa zaidi baada ya msemaji wa Yanga Ali Shabani Kamwe kuweza kudaiwa fidia ya shilingi bilioni kadhaa na mdhamini wa Simba Sports Club, ama naweza nikasema mbunifu wa jezi za Simba Sports Club kwa maana ya Sandaland the only one. Sasa leo hii moja habari kubwa ambayo imeweza kutufikia wakati huu ni kuhusiana na msemaji wa Simba Sports Club. Sasa habari kuu inasema kwamba klabu ya Yanga imemtaka meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club kwa maana ya Ahmed Ally, semaji la CAF, semaji la kimataifa, kuweza kutoka hadharani na kuomba radhi kwa matamshi yanayodaiwa yameichafua klabu yao ya Yanga. Mbali na hili, wanadai pia fidia ya shilingi bilioni 10. Sasa moja ya kauli kubwa ambayo Ahmed Ally aliweza kuitoa mpaka imeweza kusababisha yote hayo mpaka kuweza kudaiwa fidia shilingi bilioni 10 ni kauli hii hapa. Angalia hii video clip ambayo nakuwekea hapa ya Ahmed Ally akiwa anazungumza mpaka kumkuta yaliyomkuta hayo na yeye kuweza kudaiwa fidia shilingi bilioni 10. Angalia hii clip.
Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Kanyoa ndevu mwaka huu.
Kashachoka, kashachoka.
Hana mpango wa kuongeza.
Kashachoka na sindano.
Amechoka sindano, amechoka? Amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa tunamwangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao hivi sasa tutawaachia kama tulivyowaachia Chama. Leo tunatajiana majina live, hakuna kutumia kodi, kama tulivyowaachia ukoko sisi baada ya kumaliza kula wali tutawaachia na yeye. Ni kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, mkataba wake ulisha na tulikuwa na uwezo wa kumchukua. Sio nakwambia leo tulikuwa na uwezo wa kumchukua Aziz Ki msimu huu, lakini tukafanya tathmini ya kiwango chake. Tafsiri yake ni kwamba kama tungekuwa na Aziz Ki msimu huu angekuwa anafanya kama yale aliyoyafanya Azam Complex juzi. Mwana Simba gani angeridhika na kiwango kile? Kwa sisi tulishaona kiwango chake kitakuwaje, ndio maana tukawaambia bakini naye, na kama haitoshi tukampa mamae. Ubaya ubwela hamuuelewi, mngeujua japo robo ya ubaya ubwela nyi mngeama hii nchi. Ndugu zanguni, huu ni mwaka wa raha Simba Sports Club, na kwa wenzetu huu ni mwaka wa shida.
Nadhani utakuwa umemsikiliza vizuri semaji la CAF Ahmed Ally akiwa anazungumza mwanzo mpaka mwisho, lakini jambo kubwa ambalo alikuwa anazungumza mzee mkubwa huyo Ahmed Ally ni kuhusiana na ishu ya Pacome kuweza kumaliza mkataba na Yanga, umeona, na kusema kwamba kama atawafurahisha ama kama atawafaa Simba wanaweza wakambeba. Lakini chengine aligusia ni kwamba alisema Pacome amechoka kuchomwa chomwa sindano pale Yanga, ndiyo maana hataki kuongeza mkataba. Sasa jambo hilo Yanga wamelichukua nao kwa upande wao kama faida, ama wamelichukua kwa upande wao kama ni kitu ambacho wamekosewa, ama ni kama vile wanaichafua klabu kama vile wanaichafua, kama vile inachafuliwa klabu yao ya Yanga. Sasa nataka uniambie wewe kwa maoni yako, hii kauli ambayo ameongea Ahmed Ally Kwako imekaje kaaje? Umeionaje? Je, Ahmed Ally amekosea au turudi katika upande wa Dance African? Je, Yanga amekosea kumwadhibu Ahmed Ally na kumpa fidia ya shilingi bilioni 10? Kwa upande wako hii imekaje kaaje? Tupe maoni yako hapo chini. Kwa majina ya Tomu Creator ambao nimekuletea update hii. Tukutane wakati mwingine.
Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza.
Halina mushkeli hilo.
Kanyoa ndevu mwaka huu.
Kashachoka, kashachoka.
Hana mpango wa kuongeza.
Kashachoka na sindano.
Amechoka sindano, amechoka?
Sindano.
Amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa tunamwangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao hivi sasa, tutawaachia kama tulivyowaachia Chama. Leo tunatajiana majina live, hakuna kutumia kodi, kama tulivyowaachia ukoko sisi baada ya kumaliza kula wali, tutawaachia na yeye. Ni kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, mkataba wake uliisha na tulikuwa na uwezo wa kumchukua. Ndio nakwambia leo tulikuwa na uwezo wa kumchukua Aziz Ki msimu huu, lakini tukafanya tathmini ya kiwango chake. Tafsiri yake ni kwamba kama tungekuwa na Aziz Ki msimu huu, angekuwa anafanya kama yale aliyofanya Azam Complex juzi. Mwana Simba gani angeridhika na kiwango kile? Kwa sisi tulishaona kiwango chake kitakuwaje, ndio maana tukawaambia bakini naye, na kama haitoshi tukampa mamae. UBAYA UBWELA hamuuelewi. Mngeujua japo robo ya UBAYA UBWELA, nyi mngeama hii nchi. Ndugu zanguni, huu ni mwaka wa raha Simba Sports Club, na kwa wenzetu huu ni mwaka wa shida. Sasa tunao watu wengi hapa mamae. UBAYA UBWELA hamuuelewi. Mngeujua japo robo ya UBAYA UBWELA, nyi mngeama hii nchi.